Ka.
Kama kawa mzee.
Bana, tuanzie kuhusiana na safari ya Malume kutoka Tanzania kwenda pale ZA South Africa kwa Madiba. Experience ikoje kwa muda ule ambao tumekaa pale?
Nimejifunza vitu vingi, nimeona wenzetu wanavyofanya game, wanavyo promote ya nimeshoot video, nimerekodi, umeelewa? Kwa hiyo experience tofauti kuanzia studio, location, kufanya interview, umeelewa? Kwa hiyo ni experience mpya pia, kwa sababu kutokana na eneo ya muziki na lugha ambayo wanatumia kwenye muziki na vitu vingi ambavyo wanavifanya ambavyo vinasababisha wanatoka pale wanaenda nje, wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo ilikuwa kuna vitu vingi kweli vya kujifunza.
Ya, sasa kwa rap ambaye yupo hapa Bongo hajafika South Africa, kwa experience ambayo umeicheki pale South Africa, je, ni nini ambacho anatakiwa kizingatie kwa mtu ambaye anatoka hapa Tanzania anataka kuwekeza mziki wake pale South Africa kwa kushoot video kali kama ya Moni, lakini pia kupush mziki wake international zaidi? Vitu gani ambavyo anatakiwa vizingatie rapa wa Tanzania pale South Africa?
Kikubwa ni kwamba inategemea na wewe target yako. Pengine labda ngoma yako, pengine ngoma labda ni ya Kiswahili, Bongo Flava, unataka kushoot video kubwa kule ili ije East Africa ifanye vizuri, pengine Kenya, Rwanda ambako pengine wanaelewa lugha. Lakini sometimes kama target yako ni ya kule, lazima pia wazingatie zaidi swala la lugha ili unachokirap au unachokiimba watu waweze kukielewa. Kwa hiyo lazima uangalie kuweza kufanya fusion ya lugha au pengine collaboration. Kama sio lugha basi pengine umeimba Kiswahili, kwa kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuimba lugha ambayo inaweza kupenetrate kule. Kwa hiyo kama target zako ni East Africa, unaweza kuimba Kiswahili au Kiingereza ambao East Africa unaweza kuelewa vizuri na mpaka Afrika katikati na pengine Afrika Mashariki. Kwa hiyo
Sasa vipi game yetu ya Bongo sana sana ya rap, tuzungumzie rap kwa sababu ni mwana hip hop, imefika pale South Africa na inapewa nafasi au ipoje?
Kulikuwa kuna movement inafanyika vizuri kuanzia kina Joh Makini, kina Fid Q kufanya movement, umeelewa? Kuja kwenye movement wa sio bwana Darasa, unaona Country Wizzy, umeelewa? Au sio bwana Lunya anafanya movement, umeelewa? Mimi nimeenda naifanya movement, umeelewa? Kina Jinako Weusi. Kulikuwa kuna movement kubwa ambayo inaendelea kufanyika, watu kiasi wanaenda kushoot video, collab kubwa, umeelewa? Tulikuwa tunaona kama Joh Makini amefanya vitu vikubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo movement inaendelea na unajua it's a process kwa ajili ya kuendelea kukuza game yetu, kwa ajili ya kuendelea kuempower vizazi vinavyokuja na sisi tunavyofanya kuendelea kupush zaidi. Yeah man.
Bana, tuzungumzie kuhusiana na Naumia Roho. Watu wanasema kwamba Naumia Roho, Moni amelalamika sana mle ndani, mzee fulani kama alikuwa anamhusisha ex mama. Nai ni kuna ukweli wote kuhusiana na hicho kitu?
Ngoma ambayo iko ina reflected kuhusiana na mahusiano yangu ya nyuma ni Kovu, so Naumia Roho. Naumia Roho is a hit song ambayo ni idea ambayo unaongea kitu, kwa sababu ni nyimbo ya kufurahia kwamba kuna mapenzi ambayo unayafurahia kiasi kwamba nikihisi na kama nikimkosa huyo mtu nitaumia roho. Ilikuwa sio kitu ambacho kinahusiana labda kulalamikia sana, nilikuwa naongea kwamba unampenda mtu kiasi kwamba hata usipomuona ndani ya masaa 2 roho inakuuma, umeelewa? Lakini ukija kwenye nyimbo kama Kovu ndio inaweza kuwa inasema ina reflect vitu vya ambavyo mahusiano ambayo ilikuwa kwa ajili ya kuexplain na collaborate vitu vyangu vya nyuma vilivyotokea. Kwa hiyo pengine tunachanganya hizo nyimbo mbili.
Nikimcheki Malume, picha zake nyingi ambazo amezishare pia Instagram, ana glasi ya blue. Kuna uhusiano gani kati ya Malume na rangi ya blue?
Inatokea tu bwana. Sio kama mambo ya Crips and Bloods, hapana, inatokea tu sometimes. Basi inatokea. Blue ni moja ya rangi ninayopenda, lakini pia nyekundu napenda. Kwa hiyo inatokea sometimes tu, sio kitu unachopanga sana.
Tunakuwa tumezingatia nini sana humo ndani ya glasi mzangu?
Inategemea sometimes energy, sometimes labda kikali, maji, kwa sababu sometimes unaweza ukishika maji pengine brand yani haija kulipa na vitu vingine kama hivyo, au pia huwezi kuonesha pombe, huwezi kuonesha nini, lakini sometimes hata kama unakunywa energy kwa una it's easy kwamba kutumia glass kwa sababu ni disposable pia, haiwezi kumzuru mtu hata ikianguka. Yeah.
Sawa, lakini Malume tunatambua kwamba mlikuwa mmejoin wewe pamoja na Country Boy mkatengeneza Moko. Kimya kwa muda mrefu sana tujawasikia pamoja. Imekaa vipi, mipango ikoje na tutarajie nini kutoka kwenu?
Kwa ajili pia kunyamazisha ukimya, tulitoa ngoma mwaka jana jijini kuna Toto.
Kwa hiyo we looking forward kwa ajili ya project zinazofuata na kazi nyingi sana. Kwa hiyo material ni nyingi, tuko excited kwa ajili ya kuona vitu vinavyokuja mbeleni. Kwa hiyo na waahidi watu kwamba kazi zitakuja nyingi kweli.
Mwanangu OG alitikisa kiberiti siku kadhaa zilizopita, tukatarajia kwamba rappers wa Bongo wata react sana, akiwemo Malume pia, kwa sababu kwenye new generation unafanya vizuri. Hatujaona chochote, reaction yoyote kwa Malume. Umepokeaje ile challenge ya OG? Lakini kwa nini huja react kwa lolote lile?
Kwanza niko busy kwenye show na then baada ya kuona ile nikaona marapa wengi wamerespond. Kwa tayari nilikuwa naona imetosha. Kwa hiyo ni rapa mmoja ambaye ameongea kitu. Kwa hiyo hata kama amemjibu marapa kadhaa, kwa hiyo nilikuwa naona inatosha kwa sababu sasa sio watu wote watafanya kitu hicho. Kwa hiyo nilikuwa naona baadaye nipiona approach yake ya ngoma yake nikaisikiliza ina make sense na vitu ambavyo ameaddress. Kwa hiyo it's just a game na watu wali respond vizuri, Rosa Ree, Motra, au sio bwana, kina Yankila. Kwa hiyo ilikuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo mimi tunaendelea na mambo mengine sasa, tuko kwenye chapter nyingine, chapter 3.
Au sio? Eh bana, big time Malume.
Salute mwanangu.